Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Mwanafunzi wa darasa la 4 Swaum Hassan mwenye umri wa miaka 12 katika shule ya msingi Maweni iliyopo wilayani Chato mkoani Geita amefariki dunia na wengine watano kujeruhiwa baada ya kufukiwa na kifusi cha udongo wakichimba mchanga katika moja ya shimo lililopo shuleni hapo. Kamanda wa polisi mkoani hapo Mtatiro Kitinkwi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema limetokea jana saa 5 asubuhi wakati wanafunzi wengine wakiendelea na masomo ya darasani na walipatwa na janga hilo wakitekeleza adhabu waliopewa.
Kuna binti anaitwa Judith Joseph, kuna mwingine anaitwa Isaya Matias, Beatrice Zabron, halafu kuna Angelina Kihega na Grace Charles. Wote hao ni wanafunzi ambao wanasoma katika hiyo shule ya msingi Maweni, wako darasa la 4. Suala la adhabu kwa wanafunzi linatawaliwa na sheria ambazo ziko kwenye taasisi hiyo, na wao wenyewe wanajua miongozo wanayoitumia kutoa zile adhabu. Lakini kuna namna ambavyo ikitendeka sasa kwa mazingira ya kawaida, hata mtu wa kawaida ambaye hajui hizo taratibu anakuwa anajua kabisa kwamba huu ni uhalifu, kwamba hii sasa ni adhabu ambayo imezidi kiwango kile ambacho kinaelekezwa kwenye sheria zao. Kwa hiyo inapotokea sasa kama hii ya leo, shimo lile linaonekana kabisa liko katika mazingira ambayo ni hatarishi, lakini mwanafunzi analazimishwa akatekeleza adhabu katika eneo kama lile, na matokeo yake sasa ndiyo yale kwamba mwanafunzi anapoteza maisha. Hiyo kidogo inakuwa haijakaa sawa. Sitaki kulifafanua zaidi kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amelizungumza kwa kina, kwa kirefu kabisa na limeeleweka.
Nashukuru Mungu, mmoja hali yake ilikuwa mbaya sana. Nasikia taarifa kwamba hatunaye, kwa taarifa nilizozipata muda mfupi uliopita hapa. Kwa hiyo walikuwa sita, kwa hiyo watano wanaendelea vizuri. Watatu walikuwa kituo cha afya cha Katoro, tumeagiza ambulance. Baada ya nilikuwa tumejiridhisha na wataalamu wa afya kwamba afya zao wanapumua vizuri, tuwasikie maumivu yao, wameendelea vizuri, na mwingine wanaweza wakakaa. Kwa hiyo walikuwa na drip, walipata huduma ya kwanza nzuri. Napongeza madaktari wetu, mganga mkuu wa kituo cha afya Katoro, na nimepata taarifa walioko Mganza pia kituo cha afya wanaendelea vizuri. Kwa hiyo nimetoa tu maelekezo watoto wote wapelekwe hospitali ya mkoa kwa uangalizi wa kina, ili tujiridhishi kwamba wanapona kwa haraka sana na kuweza kurudi na kuungana na familia zao na kuendelea na masomo yao. Lakini pia nimepiga marufuku kutoa adhabu kwa watoto wadogo msingi na sekondari. Walimu wajifunze adhabu zilizohalalishwa, adhabu zinazoendana na afya zao, adhabu zisizokuwa hatarishi. Mambo ya kuchimba udongo, kwenda kwenye mashimo, kuchota maji, vifusi kama hivi ni maeneo ya hatari mno. Watoto wetu wanatofautiana afya zao, umri wao na uwezo wao. Kwa hiyo unapofanya jambo kama kuambia waende wakafukie mashimo, wakachote udongo, udongo huu ni hatari, miamba inaanguka. Hata wanaochimba madini wanaangukiwa na vifusi, wanapoteza uhai. Sasa haya mashimo sasa hivi tumepiga marufuku. Kwa hiyo katibu tawala wa mkoa ataandika waraka kwa shule zote, kwanza kufukia mashimo yote ambayo yamesababishwa kwa jambo lolote lile, iwe ni kuchimba vifusi kwa ajili ya tofali za kufyatua tofali au yalichimbwa kwa sababu yoyote yale, yafukiwe. Watoto wanazunguka wanacheza majira ya mvua, wengine wanataka kuogelea, kumbe eneo wanalokwenda kuogelea ni shimo kubwa la maji. Kwa hiyo tukasema tuzibe mashimo yote katika mkoa mzima, lakini pia tuondoe maeneo hatarishi, hata kuchota maji. Wapo watoto adhabu waende wakachote maji, hayo maeneo ya kuchota maji mengi sio salama. Maeneo mengine ni kwenye mito, kwenye ziwa Victoria kuna maeneo kuna mamba, mtoto anaweza wakatoka. Maeneo mengine visima vimeporomoka, visima ni dhaifu, unamwambia mtoto akachote maji eneo ambalo halina usalama. Eneo zuri la usalama ni nyumbani kwenye familia zetu. Lakini pia nimetoa wito kwa wananchi popote pale walipo, tukague maeneo yetu. Kama kuna kisima tukifunike. Tumepata ajali kadhaa, mtoto ameenda kwenye kisima wanacheza, amechungulia mwingine akamsukuma mwenzake akaona kama ni mchezo, akapoteza maisha. Kwa hiyo visima viwe salama, ikibidi viwe vinafungwa, vina uwezo, mtoto mdogo hawezi kufungua mfuniko. Kwa hiyo tukifanya namna hii tutaokoa maisha ya watoto wetu.
Baadhi ya wazazi wamelaani kitendo hicho na kuomba serikali kumchukulia hatua mwalimu aliyetoa adhabu kwa wanafunzi hao.
Si kama wazazi tunaumia, watoto wetu tunawaruhusu waje kusoma, lakini wanakuja kufanyishwa kazi, wanakuwa na makazi mara kusomba udongo, kufyatua tofali. Kama mtoto wangu na mtoto anaitwa Nehemia Nzilimo Wilson ameambiwa aingie mle kwenye shimo, yule mtoto moyo ukasita, ulivyosita mtoto bado yuko juu hivi, lile shimo likadumbukia.
Chimba ni kwa ajili ya kufukia, yani kwamba wanaweka level ile square, yani kwamba kuna mashimo mashimo ndani ya uwanja wa shule kwamba wanafunzi waweze kuziba. Na yule mwanafunzi una darasa la 4, sa darasa la 4 huwezi kwambia yule mtoto aweze kuchimba. Leo hii ni tofauti na elimu niliyosoma mimi. Mimi nimeingia shule darasa la kwanza nilikuwa na miaka 13. Leo hii mtoto ana miaka 4 anaenda shuleni, hawezi kujua namna ya kujikinga. Kwa wito wangu, naamini hata na wazazi wenzangu hilo nalitambua. Tunaomba serikali iweze kuchukua hatua kususa hao walimu, na pia namna gani yale mashimo yafikiriwe. Kama ni mishahara walimu wakatwe, yale mashimo yaweze kufikiriwa.
Naye mkuu wa wilaya ya Chato Charles Kabeho amesema wazazi watashiriki kufukia mashimo yaliyopo shuleni hapo.
Nitumie fursa hii sana kuwapatia wananchi pole wa kijiji cha Buseresere, kitongoji cha Maweni, kwa tukio kubwa lililotokea katika shule ya msingi Maweni hapa leo mnamo majira ya saa 5 asubuhi. Niliweza kupewa taarifa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwamba kuna kifusi kimeweza kuwafikia watoto 6. Basi baada ya kupata taarifa ile kwa kifusi hiki kuweza kuwafikia watoto hao 6, mimi pamoja na kamati yangu ya usalama niliweza kuwaitisha wote kwa ajili ya kuweza kuja kwenye tukio. Lakini kilichotokea ni kwamba kuna eneo ambalo kuna shimo lililokuwa limechimbwa kwa ajili ya wananchi kuweza kuwa wanafyatua tofali. Lakini tofali zile walikuwa wameingia ubia na shule kwamba wanakuwa wanatoa asilimia ya gharama wanazokuwa wanazipata wanachangia katika shughuli za kimaendeleo. Lakini ndani ya shughuli hii nzima mimi niseme kwamba sisi kama serikali kwanza hatujai kuruhusu maeneo ya shule kuweza kuchimbwa kwa ajili ya kuweza kuharibu mazingira. Lakini pamoja na hivyo, katika ajali hii iliyoweza kutokea, niseme tu kwamba watoto watano kwa kweli waliokuwa wote 6 wamedondokewa na kile kifusi. Watoto watano tumeweza kuwakimbiza hospitalini, hali zao zinaendelea vizuri, lakini kwa sasa tunataka tuweze kuwahamisha na kuweza kuwapeleka kwenye hospitali ya rufaa ya Geita kwa ajili ya matibabu zaidi na kuweza kuwapiga kama x-ray kama watakuwa na majeraha. Lakini yule mwingine mmoja niseme tu kwamba imetokea kwa bahati mbaya katika eneo hili la tukio, na walivyoweza kumpeleka hospitalini, basi Mwenyezi Mungu ameweza kuichukua roho yake ya marehemu yule mmoja, ameweza kufariki. Lakini tuseme kwamba sisi kama serikali kwa kweli tumelaani kitendo hiki. Maelekezo ambayo tumeweza kuyatoa hapa, maana nilikuwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Geita, kwanza mashimo yote yanayochimbwa kwenye upande wa shule, iwe ya msingi iwe ya sekondari, yote yaweze kufikiwa. Na ndio maana katika shule hii siku ya kesho wazazi watashiriki kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunafikia mashimo haya yote yaliyokuwa yamechimbwa matatu. Lakini pia kwa siku ya kesho katika shule hii ya msingi Maweni hakutakuwa na wanafunzi. Tumeweza kusema kwamba wanafunzi wasiweze kuja kwa sababu kutakuwa na jukumu la kuweza kufikia mashimo haya. Kwa hiyo niseme kwa upande wa walimu walioweza kufanya hivi, basi sheria na hatua kali za kisheria zitaweza kuchukuliwa kuhakikisha kwamba kusiwepo kuwa na adhabu au kusiwe na shughuli za watoto kuweza kuwa wanafanya kazi ngumu za namna hii, kwa sababu lengo la wazazi kuweza kuwapeleka watoto shule ni kwenda kusoma. Kama walimu watakuwa wanahitaji, kuna mambo yanayotokea waweze kufanywa na wazazi, ni bora wakaitisha mkutano. Serikali za vijiji vipo, serikali za kata zipo, zikatangaza hususan katika shughuli za kuja kujitolea za kimaendeleo. Kwa hiyo tuseme sisi kama serikali tumelilaani sana tendo hili na tutachukua hatua kali kwa walimu waliokuwa wanahusika kwa kuweza kuwapatia wanafunzi kufanya kazi ngumu ya namna hii ambayo imeweza kupelekea watoto wao kuweza kupata ajali za namna hii.